Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani bwana, mambo ni mengi kweli kweli. Muda ni mchache. Hatimaye wananchi wanaendeleza lile wimbi la ushindi kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Fountain Gate wametoka kufanywa vibaya. Wamekula chuma mbili kama wamesimama, na kikosi kilichoanza unaona kabisa mwalimu bwana alitaka kila mchezaji afurahie maisha ya Yanga, lakini pia unaona kabisa mwalimu bado kuna kitu anataka kitengeneze ili apate timu iliyokuwa bora zaidi. Hii ndiyo Yanga Afrika bwana, watu ambao walikuwa wanaibeza beza kwa sasa kiko wapi? Mapunda Steven, uko vizuri?
Yaani ndio ile Yanga ambayo unapigwa huku unachezeshwa.
Huku unachezeshwa sikinde, unapigwa huku unachezeshwa msondongoma, unapigwa huku unachezeshwa singeli, unapigwa huku unachezeshwa makida makida, unapigwa huku unaimbishwa taarabu, unapigwa huku unachezeshwa mdumange.
Eh, chezeshwa. Eh, eh, eh. Do, do. Eh bwana. Mama yangu. Do.
Hii ndio Yanga Afrika.
Eh. Do.
Yeah.
I say. Da.
Hii ndio Yanga Afrika.
Ndo Yanga.
Watu walikuwa wanaitaka Yanga hii. Hii ndio Yanga ya Nasri Nabi, hii ndio Yanga ya Gamondi.
Ndio. Ndio.
Unakuja kutuletea Yanga ya minuno.
Aya.
Toka lini Yanga watu wananuna?
Kabisa, kabisa.
Yanga watu wanacheza, watu wanafurahia, na Yanga yao ndio hii wameanza kuiona.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Ni dakika 90 za namna gani?
Kabisa, kabisa.
Kabla hatujatazama pia nini hasa ambacho kimekuwa special kwenye mchezo huu wa leo, Mapunda?
Nimeziona dakika 90 za burudani, lakini pia nimeziona dakika 90 za resting player.
Okay.
Kwa mfano sasa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa walikuwa na muda wa kuweza kupata utulivu na mapumziko.
Yes. Yeah.
Tumeona kikosi kikiwa kimeweza kufanya rotation.
Ndio.
Kuna aina ya wachezaji ambao tulianza kumuona Goncalves akianza kuwaamini katika kikosi cha kwanza katika mechi muhimu.
Sawa.
Leo hii akiwa amefanya rotation, kwa maana kwamba anakwenda kuanza na watu ambao watu hawakutegemea.
Ndio.
Leo tumeshuhudia kumuona Frank Asiki akiwa ana bonge la utulivu. Leo Yanga walikuwa wanajivunia, walikuwa na BBD defender pamoja na Frank Asiki wakiwa wana utulivu, yani wote ni watulivu, wote hawana papara, walikuwa na hiyo comfort zone.
Ndio. Okay. Yeah.
Lakini pia tumeona katika mechi mbili za kimkakati za Young African kimataifa tulikuwa tumemuona Mo Dumbi akiwa amepoteza nafasi ya kwenye kikosi, lakini leo tunaona mwalimu anakwenda kumwamini na kwenda kumweka katika eneo la kiwanja.
Yes. Yeah.
Lakini pia tulikuwa tunamshuhudia pia Shedrack Isaka Boka Mayday Mayday.
Boka, Mayday, Mayday.
Huyu naye pia alikuwa hana nafasi ya kuingia moja kwa moja, lakini tunaona mwalimu anakwenda kumpa nafasi, anakwenda kucheza kwenye kikosi.
Yeah.
Kwa hiyo rotation ya namna hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake moja ni kuweza kuwapa wachezaji muda wa kuweza kupumzika na kufanya recovery, lakini pili kuweza kutengeneza confidence kwa wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kucheza kwa muda kadhaa.
Ndio.
Kwa mfano ukiangalia kama Djigui Diarra amecheza mechi toka mechi za kirafiki, toka kwenye Rayon Sports yupo uwanjani, Yanga Day yupo uwanjani. Ukiangalia mechi za ligi zote tatu zilizochezwa kabla ya mechi ya zote nne kabla ya mechi ya leo ya tano, Diarra yuko ugolini.
Yeah.
Kimataifa mechi zote alizocheza, mechi nne za hatua ya awali, mechi mbili za kombe la makundi, nani hatua ya makundi, mechi sita zote kazicheza Diarra.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kwamba kwa sasa hebu tuweze kumpumzisha, tuweze kumpa muda Abu Twalib Mshery aweze kuingia katika eneo la kiwanja ili mambo yaweze kuwa mazuri kabisa.
Okay.
Kwa hiyo yote katika yote ni kwamba tumeenda kuona mpira ambao ulikuwa haukutegemewa kuwa mpira wa kasi sana, kwa maana kwamba aina ya vikosi vyote viwili, ukiangalia Fountain Gate, ukiangalia na Young African.
Okay.
Kwa hiyo umechezwa mpira kulingana na aina ya game.
Aina ya game.
Kwa hiyo Pedro ameapproach na ametoa dozi kutokana na aina ya ugonjwa uliopo, na ndio maana mpira umekuwa wa aina hiyo.
Ndio. Yes. Yeah. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalipata kuwa kwenye uwanja wa KMC ulioko Mwenge jijini Dar es Salaam.
Ndio.
Young Africans wametakata bwana kwa idadi ya mabao 2-0, na hii kufanya Young Africans kuendeleza ubabe juu ya ubabe kama si kuonyesha ubepari kwa timu ndogo kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mapunda Steven, nini hasa ambacho leo hii kimekuwa kama surprise kubwa kwenye mchezo huu wa leo kwa mwalimu Pedro, mbali na kikosi ambacho umepata kukiona kikiwa na mabadiliko makubwa?
Yes, surprise kubwa ambayo imeweza kuonekana, tunaona kwamba mbali ya kikosi ambacho kimeweza kupangwa, lakini aina ya uchezaji ambao wachezaji waliweza kuingia nao, tulikuwa tunaona kwamba wakiwa wanacheza kwa kuweza kupishana, wakati mwingine pia katika hali ambazo watu hawakuweza kutegemea, kwa sababu katika michezo miwili ambayo wameicheza Young African sasa kwenye kimataifa, tulikuwa tunaona wakiwa na mpira wa pasi nyingi, mpira wa kuweza kuposesi kwa kipindi kirefu zaidi.
Ndio. Okay.
Lakini leo tunaona mwalimu anaingia katika hali ya kwamba mchezo wa leo tunakwenda kucheza mchezo namba 5, lakini ni mchezo ambao hauhitaji nguvu nyingi sana, kwa hiyo tupate muda wa kupumzika.
Ndio.
That's why tukaanza kuona kuna kipindi hadi Fountain Gate tunaanza kuwaona wanafika katika eneo la Young African. Lakini yote katika yote, wa kumpongeza zaidi hapa ni Abu Twalib Msheli, pia amefanya kazi kubwa sana.
Okay.
Ameweza kufanya super save moja nzuri sana, ulipigwa mpira nyuma migongo ya mabeki wa Young African. Abu Twalib Msheli akaweza kucheza kwa wakati, akafika katika eneo akafanya double save, amezuia pia akakimbia kwenda kufanya save nyingine ambayo inawezekana wangeweza kulevel scoreboard. Na unajua kwa aina ya timu kama Fountain Gate inapokuja kulevel scoreboard, na approach yake inavyokuwa inakuwa iko very compact, wanakuwa wanacheza sana kwenye mid block, kwa hiyo inawezekana ingeweza kuleta tabu kubwa zaidi.
Yeah. Yes.
Lakini kongolo zingine zimwendee Duke Abuya ambaye leo hii amekuwa mchezaji bora wa mchezo, man of the match, na ameweza kufanya vitu vingi sana kwa usahihi. Tunamuona anafanya blocking zake, tunaona touching zake ambazo ameweza kuzifanya, na katika dakika zote ambazo amezicheza uwanjani, mipira yote ambayo ameipiga uwanjani, idadi yote ya mipira ambayo amepiga ni mipira miwili pekee ambayo unakuta haijafika katika eneo husika.
Okay.
Katika mipira 15 ambayo ameipiga pasi kufika eneo la mwisho, mpira wa mwisho ambao uliweza kufika kwa Pacome Peodoh Zouzoua ambao hadi ukampelekea beki wa upande wa Fountain Gate kuweza kupata majeraha, kwa maana ya kwamba mpira ulipigwa katika eneo ambalo yeye hakuguswa kufanya nini, ile stretching tu ya mwili iliweza kufanyika ilipelekea hadi misuli kuweza kumuuma na mchezaji kuto kuendelea na mchezo.
Ndio. Yeah. Kumuuma.
Na Pacome Peodoh Zouzoua alipotokea ule mpira, kwanza pasi inapigwa kama vile imetupwa, sio eneo sahihi.
Okay. Yes.
Pacome anautokea ule mpira, anaukamata mpira, anaangalia mlinda lango yuko katika eneo gani, anafunga katika mazingira ambayo huwezi kutegemea. Yaani wanasema kwamba goli rahisi katika mazingira magumu, ndicho ambacho aweza kukifanya Pacome Peodoh Zouzoua.
Magumu. Okay.
Yote katika yote, Yanga sasa nini walichokipata? Wamevuna alama 3. Katika hizo alama 3 ambazo wamezivuna, wanakusanya pointi 13 jumla, michezo mitano, alama 13. Kwa hiyo ukija kuangalia katika hizo alama 13, viwango vya ufanisi wanazidi kupanda juu zaidi, asilimia 84 kwenda juu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hawa watu bado wako vizuri, na kwenye nani yao ya mabao wameongeza magoli, walikuwa na magoli 9, wameongeza mawili, wana goli 11 kibindoni.
Yes.
Ukiangalia goal difference watakuwa na goli 10. Kwa hiyo unaona kabisa katika mechi 5 goal difference mechi goli 10 katika mechi 5, wana wastani wa kuweza kufunga goli 2 kila mchezo.
Yeah. Kila michezo.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hawa watu bado wako katika viwango vya ufanisi, wapo katika hali ya kuweza kutetea ubingwa ambao wameweza kuchukua mara 4 mfululizo.
Sawa. Bana, Diarra pia ameokota. Tusimalize bila kumzungumza Diarra, Djigui Diarra, golikipa bora kweli kweli kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini pia ndio golikipa namba 1 kwa maana ya klabu ya Young Africans. Leo ameokoteshwa na amekuwa na furaha kweli kweli, mwenyewe aamini. Si kwamba labda amecheza vyema leo ndio anaokota, ilikuwa tu ni siku mahususi kwa ajili yake, ingawa alikuwa bench, lakini amekwenda kuokota.
Hakuwa benchi kabisa, alikuwa jukwaani kabisa.
Yani kwa maana alikuwa hayuko sehemu ya mchezo.
Alikuwa sehemu ya mchezo kabisa, ndio.
Unanipata uzuri eh? Unajua kuokota ni sehemu ya kawaida.
Kabisa kabisa.
Hata mimi kuna nyakati naokota kwa mabosi zangu pia.
Ndio, ndio, ndio.
Young Africans na wao ni mabosi wanaokotesha wafanyakazi wao, kwa maana kina Djigui Diarra na sisi watazamaji wetu ndio mabosi zetu, kuna namna pia wanatuokotesha.
Kabisa kabisa.
Mimi naokota, au nikwambie naokota wapi?
Embu huyo tumjue kwanza ni nani mwingine tena?
Mimi na tajiri yangu anaitwa Makota.
Bwana we.
Makota kutoka kule Nachingwea. Hatari. Ni mtu wa maana kweli kweli vijijini kule, ameweka dispensary nzuri, watu wanapata huduma za afya, lakini ni mdau pia wa vyombo vya habari bwana Makota.
Ah. Ndio.
Kwa kuna nyakati ananiokotesha tajiri yangu.
Ndio.
Sasa akiniokotesha na mimi naokota, na ndivyo ilivyo pia. Umeona mashabiki wa Yanga ndio tajiri wa wachezaji wao, wao ndio mabosi wao.
Kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Sasa mabosi wamemuokotesha, unanipata. Hii inatengeneza pia taswira na picha gani, Steven Mapunda?
Kabisa kabisa.
Hii inatengeneza bond, inatengeneza ushirikiano, lakini pia inatengeneza spirit ya kupambana katika kazi.
Yes.
Tunaona kwamba huu utamaduni waliuanzisha Yanga, lakini walianza katika kampeni ya kufuzu kwenda hatua ya makundi.
Yeah.
Nafikiri mechi ya El Merreikh ya kule Sudan ndio walianza kuita Max Day, ambapo waliingia kwa kuchomekea watu wote wanafuzu kwenda hatua ya makundi baada ya muda mrefu sana kuto kufuzu hatua ya makundi.
Okay. Ndio. Sawa. Ya makundi.
Kwa hiyo Max Day ilipokuja ikafana, ikaja Muda Day, ikaja Baka Day na kadhalika. Lakini baada ya hapo ikawa imesitishwa, lakini sasa imeweza kurudishwa. Tunaona imekuja kwa Diarra Day, ambaye Diarra hakuwahi kufanyiwa kitu cha namna hiyo, na hadi kuna baadhi ya mashabiki waliweza kutoka hadharani na kusema kwamba tunaona watu wanaokota, wengine wanakosa magoli lakini wanaokota, lakini tuna mtu wa muhimu sana Djigui Diarra, anafanya vitu kwa umuhimu sana, na akifungwa anachukia vibaya mno.
Yes. Anafanya lango letu linakuwa salama kipindi chote kabisa. Kabisa.
Hata kama Yanga ipo mbele kwa mabao kiasi gani, lakini hapendi kufungwa. Na tulimshuhudia Ibrahim Bacca alipojaribu kumuelezea Djigui Diarra kwamba ni mtu wa aina gani, anakuambia kwamba Diarra ni mtu mzuri sana, ni mwalimu mzuri unapokuwa kwenye kiwanja, anajua kutupanga vizuri, anajua kutueleza, anakuwa mkali sana pale ambapo tunafanya makosa. Kitu cha pekee ambacho alichokuwa nacho Diarra, hapendi kufungwa.
Yes.
Sasa unaona, yani maana yake golikipa kazi yake nini? Kuzuia mpira usiingie langoni. Sasa yeye anaenda extra mile kwamba hata kama tuna idadi kubwa magoli kiasi gani, nisiruhusu nyavu zangu ziweze kutikiswa.
Kutikiswa.
Na hiyo ndo siri kubwa ambayo alikuwa nao Djigui Diarra. Kwa hiyo alikuwa anastahili kabisa kupata hiki ambacho ameweza kukipata, na mashabiki kuweza kumuonyesha hivi inamuonyesha dhahiri kwamba yuko sehemu sahihi, yuko Tanzania, yuko Young African, yuko club kubwa, yupo katika ndoto ambayo yeye alikuwa anaifikiria.
Okay. Yeah.
Huenda asijilaumu tena kwa kiwango changu, labda ningekuwa Ufaransa, ningekuwa Belgium au ningekuwa Spain, lakini yuko Tanzania, anaishi akiwa comfortable, akiwa ana furaha, akiwa ana amani.
Yuko sehemu ambayo watu wanamjali kabisa kabisa. Yeah.
Na kikubwa zaidi ambacho hata mimi nampa kongole Djigui Diarra kwa kuweza kujitahidi kujua Kiswahili. Umeelewa vizuri?
Hilo ni jambo kubwa, yes.
Hilo ni jambo kubwa sana kuweza kujua kuongea Kiswahili. Kwa hiyo hii kwetu sisi inakuwa ni faida kwa upande wetu kama taifa, na kuweza kutangaza lugha yetu ya Kiswahili, na Djigui Diarra kwa sasa imekuwa ni kongole kubwa sana kwake.
Okay. Ndio. Bana wewe, mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Cisco, ni kuambie tu kwamba nyuma ya kamera amesimama Uncle Vuma Zela Busara. Tuna la ziada, itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailalika, masalam.